Kwake Yesu nasimama. Salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Salama. Oh, wokovu wa milele Baba. Wokovu wako wa milele Baba. Usitishwe na jambo lolote. Oh, wokovu wa milele Baba. Baba, wokovu wako wa milele. Tumaini letu liko kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametuleta tena jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho.
God of the founder mother, in his servant, has brought us again this evening for the sake of the teachings.
Ni siku muhimu sana.
A very important day indeed.
Kuja kwako wewe, kuja kwangu mimi ni faida yetu sisi.
You are coming here and I coming here. It's a benefit to all of us because God already
Maana Mungu tayari amempa neno mtumishi wake la kutuambia.
has given the word to his servant to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Letu sisi ni kusikiliza, kumsikiliza yale anenayo.
Ours is to listen and listening to him. Whatever he minister,
Ananena yale apewayo.
he's speaking whatever is given.
Letu ni kumsikiliza, maana zile haja zetu ziko ndani ya yale anenayo, ziko ndani ya yale mafundisho, ziko ndani ya yale maonyo.
Ours is to listen unto him because our desires are treasured in the teachings, are treasured in the teachings, are treasured in the warnings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kumsikiliza.
So our assignment is to listen to him.
Mungu anampa nini?
What is God giving him?
Mungu anamwambia nini?
What is God telling him?
Tusikilize kwa hilo, tuenende katika hilo, na Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
We listen in the same and move in the same. And God of the founder in his servant
atakuwa pamoja nasi.
will be together with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya Jumatano, Mungu ametuleta makusudi tupate kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
So it's a Wednesday. God has brought us with a purpose that we may listen to his servant.
Tuwe tayari kabisa, tumpe masikio yetu, macho yetu, akili zetu, fikra zetu, tumpe yeye atuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi anampa jioni ya leo,
Let's be ready and lend him our ears, all our eyes, all our understanding, all our thoughts. We lend unto him. Let him tell us whatever God of the founder is giving him this evening.
bila kumpotezea wakati.
Without wasting his time,
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amempa jioni ya leo.
I ask you to bow down our heads that we give him an early chance to tell us whatever God of the founder has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako ISMAEL_MWADZOMBO_RIMBA. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani yake. Baba, asante kwa ule ujumbe maalumu ambao Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako jioni ya leo kwa ajili ya roho zetu Bwana. Ninakushukuru Baba kwa kila uliyemleta, hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, ondoa vizuizi barabarani, waondolee Bwana vizuizi barabarani, ili kwa walete tuje tusikie neno la uzima ambalo tayari Bwana umempa mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Mtumishi wa Mungu anaposimama, neno nalonena halitokani na nafsi zake,
Whenever the servant of God is standing, the word is speaking doesn't come from his own soul.
latoka kwa Mungu wa.
It comes from God off.
Kwa hivyo tumsikilize, tumpe nia zetu, masikio yetu, atuambie Kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
So we listen to him and lend him our mind, all our ears. Let him tell us Every word that God of the founder mother has given him this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana.
Welcome the servant of God. Welcome so much. Welcome.
Utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much. Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupa tena jioni ya leo.
We thank our God for granting us this evening.
Amekulinda, amenilinda,
He has secured you and I.
tuokoa na kila kizuizi.
He has saved us from all the obstacles.
Tumekuwa na safari za hapa na pale, tumelindwa.
We've been traveling around. We've been protected.
Watoto wetu wamerudi mashuleni, tumesikia kimya
Our children have gone back to school quietly,
pamoja na walimu wao,
together with their teachers,
tukiamini walifika salama.
believing they arrived safely.
Amen.
Amen.
Zote hizo ni rehema za Mungu wetu
All that is the mercy of our God
katika Bwana wetu Mwokozi wetu
in our Lord and our Savior,
aliyesema
who said,
hakuna awezaye kujiokoa mwenyewe,
no one can save himself,
lakini ni kwa rehema za yeye Kristo Yesu Bwana wetu
but it is through the mercies of him, Christ Jesus our Lord,
aliyekuja chini ya jua ili kutuokoa.
who came under the sun that he may save us.
Rehema zake ndio zinatufunika, rehema zake ndio zinatupa kulala na kuamshwa.
His mercies have covered us. His mercies give us to sleep and wake up.
Amen.
Amen.
Maana nasema chuo ni kwa rehema, mtu asije akajivuna kwamba nimeokolewa na lile, nimeokoka na lile, ni kwa akili zangu, ni kwa ujuzi wangu,
Because the Bible says it is by the mercy, lest anyone should boast that I've been saved from this and this because of my understanding, because of my knowledge,
wala kwa matendo yangu mema.
or my good works.
Ni kwa yeye aliyeturehemu.
It is through him who has mercy to us.
Bwana Yesu aliyeacha enzi kuja chini ya jua ili atuokoe na dhambi, aturegeshe uhusiano wetu na Baba Mungu, ambao uhusiano huo ulikuwa umevunjika kwa sababu ya maovu yetu na dhambi zetu.
The Lord Jesus, who forsook the throne, came under the sun that he may save us from sin and restore our relationship with God, whereby that relationship was broken down because of our iniquity and our sins.
Bwana Yesu akaja chini ya jua kuturegeshea uhusiano huo,
The Lord just came under the sun to restore that relationship,
tuitwe wana tena na Baba.
that we may be called children again.
Haki zile ambazo tulikuwa hatungezipata, yeye akatupigania ili tuweze kuzipata, na inafanyika hivyo kwa kila aaminiye.
The rights that he fought for us, that we may attain them. And it happens so to everybody who does believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Inafanyika hivyo kwa kila aaminiye, inafanyika hivyo kwa kila aaminiye.
It happens that way to everyone who does believe. It happens to everybody who does believe.
Naye hana upendeleo.
And there's no respect of person.
Anasema hakuna tofauti ya Myahudi au Myunani, bali yeye
He says no difference of the Jew or the Greek, but him
ni mwema kwa wote wamwitao,
is good unto all who call upon him,
kwa wote wamwaminio, kwa wote wamwitao.
and all who believe in him. To all who call upon him, he works with them.
Anafanya kazi Bwana Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa wote wamwitao, kwa wote wamwaminio.
To all who believe in him, those who call upon him, because there's no respect of person.
Maana yeye hana upendeleo, anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Basi nikawa nikisoma mahali pengine anasema, ujapoona muujiza na ujapofanya miujiza, lakini Yesu anaweza sema mimi sikujui wewe,
So I used to read a certain verse. He says, though you see a miracle, and though you perform miracles, but Jesus can say, I don't know you,
hata usiingie katika ufalme.
till you fail to get to the kingdom.
Kwa nini?
Why?
Na nimeona miujiza na hata nimefanya miujiza,
And I've seen a miracle here. I've performed miracles here.
lakini anasema hiyo sio kitu.
But he says that is nothing.
Tena naweza kusema wewe sikujui siku ya mwisho.
Again, he can say, I don't know in the end days.
Miujiza yote niliyoiona na kuifanya kwa jina lako.
All the miracles that I saw and performed myself in your name.
Tena anasema mimi nitasema sikujui siku hiyo.
Again, he says, I'll say, I don't know you in the end days.
Kwa sababu gani?
What is the cause here?
Maana uliona miujiza kweli hata ukaifanya, lakini hukufanya mapenzi yangu.
Because you saw miracles truly till you performed them, but you never did my will. Okay.
Amen.
Amen.
Ishara zote hizi na miujiza yote niliyoiona na kuifanya
All the signs and all the miracles that I saw and performed myself by the prayers, by faith.
kwa maombi, kwa imani, lakini anasema nitakwambia sikujui.
But he says, I'll tell you, I don't know you.
Maana pamoja na miujiza yote hiyo, lakini hukuyafanya mapenzi yangu.
Because together with the miracles, but you never did my will.
Somee Mathayo 7:21 uteremke hapo.
Read for us Matthew 7:21 downwards.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Basi nikaogopa.
So I really feared.
Miujiza yote na ishara zote
All the miracles and all the signs
nilizoziona na kuzifanya,
that I saw and performed.
tena nasema nitasema sikukujua wewe, toka mbele yangu,
Again he says, I'll say, I don't know you, depart from my sight.
hata nikose kuingia katika ufalme wako.
Till I fail to get to the kingdom of the Father God.
Kwa nini?
What is the cause here?
Maana hukufanya mapenzi yangu.
Because you never did my will. Okay.
Muona mjiza kweli wa kupona magonjwa sugu, hata kuwa na nyumba nzuri, hata kuwa na kila chema cha duniani hapa, hata kufaulu yote.
You saw miracles truly. To be healed, callous diseases, and having a good house, and having every good thing in this world, and prospering around.
Uliamini kweli, lakini hukufanya mapenzi yangu.
You believed it truly, but you never did my will.
Jirani alipokukwaza hukusamehe.
When your neighbor offended, you never forgave him.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Basi
So,
ndio tukae
that's why we stay,
tumwimbie Bwana na tutoke majasho.
sing to the Lord, and sweat.
Lakini anasema si wote wasemao Bwana Bwana
But he says, not all who say, Lord, Lord,
watakaoingia katika ufalme ni wale wafanyao mapenzi yako,
will get to the kingdom of the Father God. But those who do my will,
mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu,
the will of God, the will of God,
kuwa na amani na watu wote, rohoni mwako kutokuwa na neno na mtu.
having peace with all people. In your soul, not having anything against anyone.
Ujifunze kuachilia,
Learn to pardon.
ujifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujifunze kutenda mema kwa mwingine, hata kama hakufanyii mema, lakini Mungu akuone.
Learn to do good to someone else, even if he doesn't do good unto you. But God to see you.
Hata hapo jirani amekunena lisilo la kufaa ambalo linafaa umregeshee mabaya, lakini Mungu anasema msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema.
Your neighbor spoken ill unto you, that you may return evil to him. But God says, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Yesu Kristo akuone umefanya mema pale ambapo duniani mtu ungefanya uovu, ungeregesha matukano, ungeregesha vita, lakini mapenzi ya Mungu anasema samehe, achilia, samehe, achilia.
Jesus Christ will see you doing good, whereby on earth you would have done evil, you would have returned back evil, you would have fought back. But the will of God says, forgive and pardon. Forgive and pardon.
Akuone umeachilia tena kutoka ndani ya moyo wako, umefanya mapenzi ya Baba.
To see you pardon from down your heart, you've done the will of God.
Haleluya, umefanya mapenzi ya Baba.
Hallelujah. You've done the will of the Father God.
Lakini hata umeimba,
But you've sung very well.
umeomba,
You prayed.
uliona muujiza na ishara kuu zikafanyika maishani mwako na kufanya miujiza maishani mwako, anasema hiyo si kitu.
You saw miracles. And the great signs performed in your life. And performing miracles in your life. He says that is nothing.
Mbona hukufanya mapenzi yangu pale?
Why didn't you do my will here?
Mbona uliishi na uchungu hata na mkeo na mumeo?
Why did you live bitter to your husband or your wife?
Mbona mara kwa mara uliinuka vita na jirani zako?
Why time to time you're fighting your neighbors?
Mbona uliishi mtu wa ugomvi na uchungu?
Why did you live one of quarreling?
Hayo si mapenzi ya Mungu.
And that's not the will of God.
Uliona kweli miujiza, lakini hukufanya mapenzi yangu.
You saw miracles truly, but you never did the will.
Toka mbele yangu mimi sikujui.
Depart from my sight, I don't know you.
Ishara zote, kupona kupote magonjwa sugu, na ishara zote nilizoziona maishani mwangu, hata kutoka kwa matope nikaingia kwa nyumba ya kudumu, tena usinijue, maana pamoja na hayo yote hukufanya mapenzi yangu.
All the signs, all the healing of the callous diseases, and all the signs I saw in my life, getting out of the muddy house, again, together with all that, you never did my will.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo vinaitwa vyakula vya duniani hapa.
That is called the meal of this world.
Naye anasema Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa.
And he says, The heavenly kingdom is not meat and drink.
Umepona ni kama kukula, kula.
You are healed, that's like food.
Umepata nyumba huko ni kama chakula.
You got a house, that is like food to you.
Lakini mapenzi ya Bwana, haki, amani na furaha katika Roho.
But the will of the Lord, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
Je, waweza kusamehe mtu aliye?
Can you forgive one?
Je, waweza kuachilia ndugu dada amekosa?
Can you pardon a brother or sister?
Tena uishi naye kwa amani kana kwamba hajakukosea, tena kutoka ndani ya moyo wako.
And live with him with peace as if from down your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama yeye mwenyewe alivyofanya hivi.
Like himself did.
Alipotukanwa hakuregesha matukano,
When you were reviled, he never reviled back.
alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki, akadumu yeye kutenda mema.
He dedicated to the righteous judge. He endured to do good works.
Wamemuita mkuu wa mashetani.
They call him the master of the demons.
Tena wakija kesho hawaambii jana mlinitukana.
Again, when they come the following day, he doesn't say you insulted me yesterday.
Yeye anafanya mapenzi ya Baba, anawaponya na kuwaokoa.
He does the will of the Father God, healing and saving them.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo anachotazama Mungu kwetu sisi ni kufanya mapenzi yake.
So what God is beholding in us is doing his will.
Hata kama umekaa katika uovu namna gani, akuone leo umebadilika, unafanya la Mungu lile ulikuwa hukuliamini.
Even if you've stayed in iniquities, to see you today changing, you are doing that of God that you never believed at first.
Yesu Kristo atakuwa rafiki yako na rafiki yangu.
Jesus Christ will be your friend and my friend too.
Haijalishi umekaa katika mabaya namna gani, haijalishi umefanya dhambi namna gani, hiyo si kitu.
It doesn't matter how long you've stayed in evil. It doesn't matter how much you've done in sin. That's nothing.
Akuone leo umegeuka na umefanya yaliyo mapenzi yake, utahesabiwa haki mbele za Mungu.
To see you today changing and you do what is his will, you will be counted righteous before God.
Na duniani hapa Mungu atakutukuza.
And in the world here, God will glorify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu dunia leo wanatafuta miujiza na iko, afanye miujiza huko
Today, people are seeking for miracles. They are there to perform a miracle here and perform a miracle here.
kwa imani iko, lakini je, unafanya mapenzi ya Mungu?
And by faith it happens. But now, are you doing the will of God?
Je, waweza kusamehe mkeo na kuishi kwa amani naye na mumeo?
Can you forgive your wife and live with peace with her or him?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, waweza kutembea kwa uaminifu na mke wa jirani yako?
Can you walk honestly with your neighbor's wife?
Miujiza imefanyika kweli, hata watu wanashangaa.
A miracle has been performed surely. People are surprised.
Lakini je, mapenzi ya Mungu?
But now the will of God here.
Anasema wengi watasema sisi tulifanya miujiza, lakini nitasema siwajui, tokeni mbele yangu.
He says, many will say we perform miracles. But I'll say, I never knew you, depart from my sight.
Ndio tuko duniani hapa kutafuta ufalme wa mbinguni.
That's why we are in this world, seeking for the kingdom of heaven.
Naye anasema ufalme si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha.
And he says the kingdom is not meat or drink.
Haki, amani, furaha,
Righteousness and peace and righteousness and peace and joy.
haki. Haleluya.
Hallelujah.
Haki, amani na furaha.
Righteousness and peace and joy.
Ndugu yule alikukosa hukusamehe.
That brother wronged you, never forgave.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ukakosa mwaminifu kwa yule, haki yake ukaipoteza yule.
Again, you failed to be honest with that person. You denied him his right.
Ndio ufalme wa mbinguni, ikiwa wewe uko humu na njaa yako ni kuona, basi utajitahidi kila saa, kila saa moyoni mwako uwe na bidii kutafuta kufanya mapenzi ya Mungu.
That's why. The heavenly kingdom. If you're here and you're hungry to see the kingdom, that is it. You'll be diligent every time. Every time in your heart. Be zeal to seek doing his will.
Ukijua ndio mimi nimevaa leo green, sijui green, sijui nini.
Today I have, I don't know, green or the color.
Wa green tupu.
Okay.
Sio ufalme huu.
This is not the kingdom here.
Amen.
Amen.
Ndio kuona mtu amekwaza hata dada au ndugu
You can see one offending his wife or her because of the dressing, because of food.
kwa sababu ya kuvaa, kwa sababu ya kula. Somee Warumi 14.
Read for us Romans 14.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki ya amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Basi
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. For he that in these things serveth Christ is accepted to God and approved of men.
ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat and drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Una utukufu lakini una amani na una makubwa lakini amani.
You don't have the glory with you, but you have peace with people. You have nothing great to do, but you have peace with people.
Wakaa kola mti, huna neno na mtu.
You stay under tree, you have nothing against anyone.
Tendei mtu dhambi.
You don't commit sin to anyone.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The heavenly kingdom is set for you.
Amen.
Amen.
Wala mboga wala kinyonge, lakini una neno na mtu.
You are eating radish, you are eating feeble, but you've nothing against anyone.
Unyonge huo najua ni dhambi zangu.
That weakness, you know the cause is my sins.
Yesu nisamehe.
Jesus, forgive me.
Niko katika msalaba huu kwa makosa yangu.
I'm in this cross because of my trespasses.
Hey Yesu,
Jesus,
unikumbuke uingiapo peponi.
remember thou me when you get to paradise.
Hana neno na mtu moyoni,
He had nothing against anyone in his heart.
hana vita na mtu, halaumu mtu, hahukumu mtu.
He was not fighting anybody. He doesn't blame anybody. He doesn't condemn anyone.
Niko hapa msalabani kwa makosa yangu.
I'm here on the cross due to my trespasses.
Hana uchungu na mtu, hana neno na mtu, akaingia katika ufalme.
He was not sour to anybody. Nothing against anyone. He got to the kingdom.
Roho yako safi, amani na watu.
Your soul to be pure and peace with all.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaingia peponi.
He got to paradise.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Na hicho ndicho kitu tunakitafuta.
And that is what we are seeking.
Na ghorofa ngapi?
How many story buildings?
Na nyumba ya dhahabu tupu.
Or the golden house?
Ndivyo vitu dunia inatafuta leo.
These are the things the world is seeking today.
Kwa tayari mtu hata anyonge jirani yake, yote awe navyo.
One is ready to strangle the neighbor, to own all this stuff.
Huo si ufalme wa Mungu.
That's not the kingdom.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha.
The heavenly kingdom is righteousness and peace and joy.
Kukaa viti vya madaraka sio ufalme,
Sitting in the honorable chairs is not the kingdom, but righteousness and peace and joy.
lakini haki na amani na furaha, amani na watu.
Peace with all people.
Ndio Yesu akasema katika Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
That's what Jesus said in Paul, follow peace with all, and the holiness without which no one will see the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi amani.
No, peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Ufalme wa mbinguni.
The heavenly kingdom.
Mbona ukwaze jirani yako kwa sababu ya chakula?
Why should you offend your neighbor? Because of food?
Mbona ukwaze ndugu au dada kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya mambo ya duniani hapa?
Why should you offend a brother or sister? Because of their dresses? Because of the affairs of this world?
Ndio mimi
That's why for me,
huwa nikisikia tu mahali popote ndugu amekwaza ndugu,
when I hear anywhere whatsoever, our brother has offended his fellow brother,
amekosa kutia amani jirani,
he has failed to give peace to his neighbor,
amekosesha mwingine, naogopa sana.
he has misled one. Normally I fear very much.
Dhambi kubwa naiogopa mimi kukosesha mtu, hata akose kuingia katika ufalme, maana nimemkwaza mimi, nimemtendea lisilofaa, hata achukie na aseme kama ndivyo ni basi, na chachu hiyo nimeitia mimi.
The greatest sin I fear is misleading someone to fail getting to the kingdom because I've offended him, I've committed ill unto him, till he hates and say, if that is the case, it's enough. And I put that sourness in him.
Basi mimi naogopa, maana wanasema usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumiwe
I normally fear very much. Because it says, don't be an offense in any matter, in any case, for your servitude not to be blamed.
kwa jambo lolote ile, katika kula, katika kuvaa, katika kutafuta mema ya dunia hapa, usikwaze mtu,
In any matter whatsoever, in eating and dressing and seeking the good of the land, don't offend anybody.
maana huo si ufalme.
Because that is not the kingdom.
Amen
Amen.
kabisa.
Absolutely.
Kwa hivyo tuko safarini, hatuko hapa kudumu.
So, we are traveling. We are not here forever.
Tuko safarini.
We are traveling.
Tumewekwa duniani hapa kwa mtihani.
We've been set on earth here to do an exam.
Ni mtihanini hapa?
This is an examination room.
Mungu aone ni nani anipendaye.
Go to see who is seeking me and loving me.
Mabaya yako, lakini nani atakayechagua mema badala ya mabaya?
Evil is there, but who will choose good instead of evil?
Tumewekwa hapa kwa mtihani.
We've been set here to sit for an exam,
Mtihani hapa.
an examination room.
Maovu yako, lakini nani atachagua kuyaacha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni?
Evil is there, but who will choose to forsake them for the sake of the kingdom of heaven?
Kama Yusufu akayakimbia, akahesabiwa haki duniani hapa na mbinguni pia.
Like Joseph flew away from it, he was justified righteous before the world and in heaven too.
Akakataa kutenda mabaya kwa jirani yake.
He rejected to commit evil to the neighbor.
Potifa yule
Potiphar,
kajua hapana, kama ni mimi na ni mke wangu.
he knew if it were me,
Hakutaka kumtendea jirani mabaya.
he never wanted to commit evil to the neighbor.
Mungu akamhesabia haki duniani na mbinguni pia.
God justified him on earth and in heaven too.
Alipofanya mapenzi ya Mungu, utukufu wa Mungu ukaonekana.
When he did the will of God, the glory of God was seen.
Ndio naishi nikiwaambia ya kwamba Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
That's why I live saying to you, God is seen where his word has been accomplished.
Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
God is seen in a place his word has been manifested.
Anakuja haraka mahali pale.
He comes very fast to that area.
Umetimiza la Mungu, anakuja tayari.
You fulfill that of God, he'll come straight away.
Anasema nalitazama neno langu na kulitimiza.
He says, I behold my word and fulfilling it.
Kabisa. Hata mahali hakuna mema pawe na mema, mahali hakuna baraka pawe na baraka, maana umetimiza mapenzi ya Mungu,
Absolutely. Where nothing good is, good things to come. Where no blessings, blessings to come. Because you fulfill the will of God.
kutafanyika kitu, sababu yeye hana upendeleo.
Something will happen. Because it's no respect of persons.
Kwa hivyo muwe humu mjue
So be here knowing
ufalme wa mbinguni si kuvaa wala kula kuzuri.
the heavenly kingdom is not dressing or eating.
Hayo yote yatafute, lakini mjue sio ufalme.
Seek all that, but you should know that is not the kingdom.
Amani, haki, furaha,
Peace, righteousness, joy.
ndio ufalme wa mbinguni.
That is the heavenly kingdom.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Absolutely.
Kutokuwa na neno na mtu,
Not having anything against anyone.
hata mmekwazwa namna gani, amani na watu,
However you've been offended, have peace back.
amani na watu,
Peace with all people.
amani na watu wote, amani na watu wote, amani na watu wote.
Peace with all people. Peace with all men. Peace with all men.
Mungu atakuhesabia haki katika Kristo Yesu Bwana.
God shall justify you.
Ufalme wa mbinguni utakuwa wako,
And the heavenly kingdom will be set for you.
maana yeye hana upendeleo,
Because there's no respect of persons.
hana upendeleo.
There's no respect of persons with him.
Kwa hivyo haijalishi umekaa katika mabaya namna gani, haijalishi uko dhambini namna gani, ukaamua leo ufanye mapenzi yake, utahesabiwa haki, hata pasipo na mema pawe na mema.
So it doesn't matter how long you've stayed in evil. It doesn't matter how you abide in sin. Should you decide today to do his will, you shall be justified. Where nothing good is, not good things to come in.
Mtu mmoja akawa na wanawe wawili, akamwendea wa kwanza akamwambia, mwanangu, enda shambani
One had his two sons. He went to the first and said, go to the farm.
kafanye kazi.
Go and work.
Akasema, nitaenda baba.
He said, I'll go farther.
Oh, amesema bwana bwana
Okay, he has said, Lord, Lord.
bwana bwana bwana. Hata baba akajua huyu mwanangu ni mtiifu.
Lord, Lord, Lord. The father knew my child is obedient here.
Akaenda kwa wa pili, mwanangu, wewe nawe pia uende shambani ukafanye kazi.
He went to the second child. My son, you too here. You go to the farm and work.
Akasema sitaki.
He said, I don't want.
Ah, sitaki, sitaki.
Okay, you don't want. I don't know.
Kazi yako ni kutumikisha tu na
Yours is just making me serve here.
kuna kitu tunapata.
And nothing we are gaining out of this.
Hata baba akajua mwana huyu hataenda.
The father knew this child won't go.
Akaenda safari zake huko akijua mwana yule wa pili yule ni mkaidi na mjeuri, lakini aliporudi kazi imefanywa na yule yule aliyesema sitaki.
He went to his journey, knowing that second child is very obstinate and very rude. But when he came back, the work has been done by that who said, I won't go.
Yule aliyesema sitaki ndiye baadaye amegairi, akarudi kufanya mapenzi ya baba yake,
The one who said, I won't go, he changed and did the will of the Father.
akahesabiwa haki.
He was justified then.
Si yule aliyeitikia ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo saa,
Not the one who responded, yes. Fine, Lord, Master, Sir.
na hakuenda.
And he never went.
Aliitikia, lakini kule moyoni hakuenda.
He responded in his heart, he never concurred with it.
Ndio anasema Yesu, si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme, watakaohesabiwa haki ni wale wafanyao mapenzi yake.
That's why Jesus says, not all who say, Lord, Lord, will get to the kingdom. Those who will be justified are those who do the will of the Father.
Huyu wa pili akafanya mapenzi ya baba.
The second one did the will of the Father.
Baba akaja akauliza, aliyelima shamba hili aje hapa.
The father came and questioned, who tilled this land? Let him come here.
Akaona yule yule aliyesema hapana ndiye anakuja. Ah, ni wewe mwanangu wewe.
He saw the one who said no coming to him. Are you the one, my son? Okay.
Bwana Yesu akawauliza wanafunzi wake, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
The Lord Jesus asked his disciples, among these two, who did the will of the Father?
Wakasema ni yule wa pili aliyesema hapana, lakini akagairi huku nyuma, akaenda akafanya.
They said the second one, who said no, but he changed later, went and did.
Huyo ndiye aliyehesabiwa haki.
That is the one who was justified.
Kwa hivyo usiseme mimi ni mdhambi sana, sijui Mungu atanikubali.
So don't say I'm so sinful, I don't know whether God will.
Mimi ni mwovu sana, sijui nitakubalika.
I'm so wicked, who will accept me?
Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to salvate men from their sins.
Leo ukageuka umwamini Bwana Yesu na useme ni basi njia hizi na uovu huu ni basi, Yesu niokoe, na kuona umetoka huko, utahesabiwa haki na kuingia katika ufalme.
Today, should you change and believe in the Lord Jesus and say it's enough, and it's enough for this evil? Jesus saved me, and to see you leaving that area, you'll be justified and get to the kingdom
Hata pasipo na mema patafanyika mema.
where nothing good, good things to come.
Somee Mathayo 21:28 mpaka 29 turehemu.
Read for us Matthew 21:28 downwards.
Lakini mwonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Wa kwanza akasema nitaenda.
The first he said, I'll go.
Baba, nitaenda shambani tu kulima kwa mizabibu.
Father, I'll go to the farm, cultivating the vineyard.
Hiyo kazi ndogo.
Very little work there.
Nasema Bwana, Bwana.
You've said, Lord, Lord.
Wa pili akasema siendi.
The second one said, I won't go.
Sitaki.
I don't want.
Lakini baadaye baba alipoondoka
But later on, when the father left,
akajaliwa toba. Mbona nimejibu baba hivi?
he was enabled the repentance. Why have I responded to my father this way?
Hakungoja baba aje ndio amwambie nisamehe.
He didn't wait for the father to come and tell him, I'm sorry.
Nikusamehe nini?
I forgive your fault.
Je, umefanya kazi? Alikuwa anakungoja kwanza nikwambie nisamehe ndio niende.
Have you done the work? I was waiting to apologize first to you, okay?
Angehesabiwa haki.
He could not be justified.
Lakini akaondoka akaenda shambani.
But he left and went to the farm.
Na alichokitaka baba ni kazi kufanyika.
And what the father wanted is the work to be done.
Na baba alipokuja kazi imefanyika.
When the father came, the work is done already.
Akahesabiwa haki.
He was justified.
So hata leo, hata kama umeasi namna gani, hata kama umekaa dhambi namna gani, kitu Mungu anachokitaka akuone umegeuka, umefanya mapenzi yake, atakuokoa, ataonekana maishani mwako, atadhihirika maishani mwako, atafanya kazi na wewe.
So even today, however you've rebelled, however you've stayed in sin, what God is considering to see you changing, doing his will, he shall save you. He shall be seen in your life. He shall be manifested in your life. He shall work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka wewe umwendee vile anavyojisikia yeye.
He wants you to give his will.
Ndio ukiona humo uokovuni, katikati ya kusanyiko namna hii, watu mahali watu wanaokoka, wanapata mema, wanafunguliwa, wanashinda dhambi, wanaingia katika baraka na kufanikiwa.
That's why when you see salvation here, in the congregation this way, where people are saved, they get good things, they are delivered, they overcome sin, they get to blessings and prosperity, but one doesn't get to blessings.
Lakini mwingine yeye haingii katika baraka. Hata badala ya Mungu akufanya kazi na yeye, ndio hata anaingia mabayani zaidi, anafanya maneno yaliyo kinyume kabisa.
Instead of God working with him, he's more of getting to sin. He's doing issues contrary totally.
Huyu ni mtu achukiaye mafundisho.
This is one who is offended by the teachings.
Mnapohubiri anasema,
Whenever you preach, he says,
Mnapohubiri baraka zaje kwa kutumikia Mungu, anasema si ni vile wao wanavyo, si ni vile wao wanazo, mimi nitoe, nitatoa wapi?
whenever you preach, blessings come through serving God, he says, no. It's because they own them. Because they have everything with them. I give my own. Where will I get it from?
Hana kule moyoni kuitikia, Mungu, mimi nami ukanifanikisha, angaa nami nifanye.
In his heart, he doesn't respond. God, for me too, should you prosper me? At least I'll do something here.
Hana kupokea, hana kufurahi, anachukia maonyo na
He doesn't receive. He's offended by the warnings.
katikati ya kusanyiko, mahali watu wanashinda dhambi, mahali watu wanapata amani mijini mwao, manyumbani mwao, ela wewe ndio unadidimia.
In the congregation, where people overcome sin, where people get peace, in their homes, in their homes. But for you, you are languished.
Ni kwamba yale ya kukuokoa, yale ya kukuponya, mafundisho yale yale, elimu ile inayookoa hawa, wewe hapa ndani ya moyo wako unaikanusha, uipokee.
What to save you, what to heal you, the same teachings, the same knowledge saving people, for you in your heart, you object it.
Yale ya Kristo Yesu yanayofundishwa yale
The word of Christ taught
ambayo hawa wanayapokea, hata wanashinda dhambi, wanashinda shetani, wewe hupokei, unachukia.
that these people receive and overcome sin. They overcome the devil. You don't receive. You're offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 5:12.
Read for us Proverbs 5:22.
Ndio ukianza kutoka hapo mstari wa kwanza Mithali, Sulemani anaonya, mwanangu, sikiliza mausia yangu
Solomon is warning, my son, listen to my counseling and my admonitions.
na mawaidha yangu, ili angao uokoke na mabaya.
At least you may be saved from evil.
Usije ukasema mimi nilichukia maonyo na mafundisho na wenye kunifundisha.
Lest you say, I hated the warnings and the teachings and those who taught me.
Ndio maana katikati ya kusanyiko anasema nilikuwa karibu kuingia mabayani.
That's why in the congregation, he says, I was nigh to evil.
Maana yake ukiona mwongofu anaishi katikati ya kanisa, ndani ya katikati ya wandugu na wadada ambao wanashindiwa dhambi, wanaona baraka, wanaona uzima, lakini yeye haoni, ni mashaka.
The meaning is when you see a saved person living amongst brethren whose sin is overcome for them, they see blessings, they see life, but for him, he doesn't see only problems around him.
Huyu ni mpingaji, huyu ni mtu hapokei yale ya kumuokoa, ijapo anaonekana kama anaitikia, lakini hapa moyoni anachukia mafundisho.
This is an opponent here. This is one who doesn't receive. What to save him, though he sounds to be responding, but in his heart, he's offended by the teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjaposema enyi waume pendeni wake zenu, anasema huyo pastor huyo ni vile haelewi huyo mtu yukoje.
Though you see, husbands love your wives. He says, that preacher there, because he doesn't understand my wife.
Akaachiwa tu mchana mmoja ashinde naye tu.
Should he be given that woman only one day?
Oh, misemo yake yeye hawamjui alivyo.
Okay. Her utterances, they don't know her man of life.
Hata amekaa kwa mashauri, anashauriwa, ndugu, vumilia, penda, tenda mema.
He is seated for counseling, brother, persevere, love, and do good.
Hata utaomba na yeye, lakini hapa moyoni hamko nia moja.
You will pray with him, but in his heart, you are not common-minded.
Ndio maana utamuona katikati ya kusanyiko mahali watu wanaokolewa na kushindiwa mabaya, maana Yesu hana upendeleo.
That's why you see him in the congregation where people are saved from evil, because Jesus is not respect of persons.
Ni yale ya kumfanya ashinde, maonyo yale, mafundisho yale, mahubiri yale, yeye hajaliwi kupokea.
What to make him overcome those warnings and the teachings and the preachings, he's not enabled to receive.
Na hafanani, lakini huwa hapokei hapa moyo,
And it doesn't sound so. Normally he doesn't receive in his heart.
ndio anaanguka katika mabaya haya.
That's why he's falling in this evil here.
Tusomee hiyo 5:12. Ukitaka utaanza mwenyewe huko juu, lakini yeye anaanza kusema usije ukasema mimi.
5:22, Proverbs.
Endelea hapo. Mithali 5:12 uteremke hapo.
Proverbs 5.
Kasema jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And they say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Anasema nilikuwa karibu kuanguka katika mabaya
He says, I was almost to fall to evil.
kwa kuchukia maonyo
After being offended with the warnings
na kuchukia kukemewa na kudharau kukemewa.
and hating be rebuked,
Sikusikia sauti ya walimu wangu,
I never listened to the voice of my teachers,
wala sikutegea masikio wanaonifundisha.
nor paid attention to those who teach me.
Ndio anasema kwa sababu hiyo nilikuwa karibu kuingia katika maovu yote katikati ya makutano na makusanyiko.
That's why he says, for that reason then, I was almost to get to all evil in the congregation and assembly.
Maana yake ukiona mwongofu
The meaning is, when you see a saved person
atajaye jina la Yesu kanisani, yuko katikati ya wandugu na wadada wanaoshindiwa dhambi, wanaoona baraka, wanaoona amani mijini mwao, lakini yeye ni vita kila siku.
mentioning the name of Jesus in church, amongst brethren who sin is overcome for them, who see blessings, who see peace in their homes, but for him fights every day.
Anachukia maonyo
He hates the warnings.
yale yanayofundishwa haya, hata yanawaletea amani, huyu apokea, anachukia.
What is taught and bring peace, he doesn't receive, he's offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anaanguka katika mabaya haya katikati ya wandugu na wadada.
That's why he's falling to this evil amongst brethren.
Ni mtu asiyepokea anayofundishwa, ni mtu
This one who doesn't receive what is taught, this one who doesn't receive
asiyepokea kukemewa, ni mtu asiyepokea onyo, na onyo linachonga mtu, hata kama kukomo namna gani, hata kama shetani amekukalia namna gani, lakini ujaliwe kupokea onyo.
reproof, this one who doesn't receive an admonition, and a warning brings you shame, however crooked you are, however the devil has jumped on you, but be unable to receive a warning, leave this area.
Toka hapa, usiende huko, utaokoka mengi sana.
Don't go there. You shall be saved from so many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ulipokaa ondoka, hapafai wewe uketi hapo, na uondoke kwa amani moyoni bila kusema ah.
Where you are seated, leave. You don't deserve to be seated there. And you live with peace in your heart, without questioning now.
Ujaliwe kupokea onyo.
Be able to receive a warning.
Shetani
The devil
atakaa karibu na wewe, maana onyo linachonga mtu.
won't abide close to you, because a warning brings you shame.
Rudi nyuma Petro, wewe shetani.
Go back. Peter, you are the devil here.
Akakubali onyo,
He accepted and concurred with the warning.
hakuchukia kule moyoni,
He never hated in his heart.
bado akamfuata Bwana Yesu, akaendelea kusikiliza Bwana Yesu, akaendelea kusikiliza Bwana Yesu.
He still followed the Lord Jesus. He continued listening to the teachings and continued listening to Jesus.
Ta Yesu akamuona huyu Petro anafundishika.
And Jesus saw him truly. Peter is teachable.
Kama ni mwingine angesema nendeni, mimi siendi, lakini hakukosa kusikiliza mafundisho ya Bwana Yesu,
Could it be someone else? He would have said, you go your way. But he never failed listening to the teachings of the Lord Jesus.
hakukosa.
He never missed.
Yuko nyuma na Bwana Yesu.
He was just behind the Lord Jesus.
Wanaposimama Yesu anafundisha, naye yuko kule kando,
Whenever they stop, Jesus' teaching is behind there.
maana moyoni anasema niende wapi na wewe una maneno ya uzima.
Because in his heart he says, where should I go? And you have the words of life with you.
Akapewa funguo.
He was given the key.
Mwisho wa yote, ulifungualo duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
At the end of the day, what you lose on earth shall be loosed in heaven too.
Na ulifungalo duniani itakuwa kufunguliwa.
And what you bind on earth shall be bound in heaven too.
Bwana Yesu akamwangalia mwisho akamwambia, njoo hapa.
The Lord Jesus beholded at him. Later on he told him, come here.
Je, wanipenda?
Do you love me?
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Nakuuliza, wanipenda?
I'm asking you, do you love me?
Akasema ndio.
He said, yes.
Nakuuliza, wanipenda?
I'm asking you, do you love me?
Petro akaingia shaka, akasema, Bwana wewe wajua, moyo wangu waujua, mawazo yangu wayajua, mahali sipendi wewe unajua.
Peter got to doubt and said, Lord, you know very well. You know my heart openly. My thoughts, you know them. Where I don't love, you know very well.
Haya, lisha wanakondoo.
Now feed my lamb.
Akasema, Yesu wewe unajua, mimi naona nakupenda, lakini kutopenda kwangu wewe unajua, niokoe kule pale sipendi.
Jesus, he said, Jesus, you know very well. You know me, where I don't love, save me.
Kutaka nataka nipende, lakini roho ile inafanya inapinzana kule ndani, niokoe nayo.
I truly want to love. But this spirit fighting in me, save me from.
Mimi mwenyewe napenda.
I personally love.
Yesu akajua huyu anapenda.
Jesus knew this person loves here.
Kumwambia kote, rudi nyuma, shetani tena amenifuata.
Telling him you are the devil, go back, he's still following me.
Je, wewe waweza kuonywa ukaonyeka?
Can you be warned and receive a warning?
Unaweza kufundishwa ukafundishika?
Can you be taught and be teachable?
Ndio ukiona wewe unashindwa na maneno madogo madogo,
When you see you are defeated by petty things, a weakness come disabling you.
unyonge ukija umekuweza, tamaa zikija zimekuweza, uchungu ukija umekuweza.
The lust come and disabling you. Bitterness come and beat you down.
Si bure.
It's not in vain.
Wewe uko humu nachukia maonyo.
Normally you are here. You're offended by your warnings.
Onyo likitokezea, kuna fundisho likinenwa, wasikia umekosolewa.
When a warning comes, when a teaching is taught somewhere, you feel you're rectified.
Hata ni mahubiri tu yanahubiriwa, lakini lifikie onyo,
The preaching are just conducted. But to get to a warning,
hata utaji wewe, lakini wasikia tu ni kama umekosewa wewe.
you are not mentioned, but you feel you are mistreated.
Na ni roho ya laana hii.
And this is a spirit of a cursing.
Ni mtu alichukia maonyo tangu kwa baba na mama.
One who heard the warnings from their father and their mother.
Na mimi nilikuwa hivyo humu kanisani tangu siku za missionary.
I was that way right here in church. From the era of missionary.
Sitaki kukosolewa.
I don't want to be corrected.
Na wakati huo ndio nilikuwa nashinda mambo mengi madogo madogo.
And that time petty things used to overcome me a lot.
Amani ile wandugu wanapata sina hayo.
The peace brethren attain, I don't have.
Na nina bidii wa mashauri kila Jumapili siachi.
And I'm so diligent for counseling every Sunday here.
Niko hapa kila saa, niko humu kwa mashauri.
I'm right every time for counseling.
Lakini ile amani wandugu wanapata mimi sina.
But the peace brethren attain, I don't attain it.
Maana nilikuwa mtu wa kuchukia maoni.
Because I was one who was offended by the teaching.
Kukemewa sitaki.
I never wanted to be rebuked.
Mhubiri ahubiri afikie kugusa kosa langu, nasikia kama amenikosoa.
A preacher to preach and touch on my error. I feel he has corrected me.
Nasikia amani imenitoka.
I feel the peace has gone away from me.
Nasikia moyo wangu nimekusikia kukosewa.
I feel in my heart I've been corrected.
Hata nikimuona nasikia nashituka.
When I see him, I feel shocked.
Na yeye aliongozwa na Roho wa Mungu.
And he was led by the Spirit of God.
Hata si kwamba alilenga mimi, lakini mtu mwenye kukemea na kuonya, mimi kwangu sina amani.
He was not targeting me. But one who rebukes and warns, to me, I don't have peace with him.
Na sivyo ninavyotaka.
And that's not how I wished things to be.
Na nikaona sina baraka kama za wengine, sina kupona kamili kama kwa wengine.
I never had blessings like other people. I was not healed perfectly like other people.
Hata missionary akaniita siku moja, na ndugu, bidii unayo kwa kazi kweli, lakini mbona uingii kwa raha?
Till missionary called me one day and said, brother, the diligence you have at work truly, but why don't you get to rest?
Je, mguu wa kuku wewe huwezi kulia chakula na mwenzako mkashiba?
Only a leg of a chicken. Can't you share with your wife and be filled?
Maana ni mashaka kwenda tu.
Because it's problems enduring.
Haleluya.
Hallelujah.
Akija hapa asubuhi, wandugu wanatoka kwa nyumba, ilikuwa hii ghorofa haijajengwa hii.
When he comes in the morning, brethren come. This story building was not here.
Ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne.
It was a just four-shaped roof.
Ina virumu nyingi humo ndani.
So many rooms inside.
Siku moja missionary tulikuwa tunalala landi hapa ya vijana.
We used to sleep here
Landi ya makuti.
in a palm leaf thatched house.
Ilikuwa haijaezekwa mabati. Na wala vijana wengi tutandika kwa floor tu, kwa floor tunatandika kwa mtu ka blanketi kake au shuka yake.
So many young men are sleeping there, just on the floor with a blanket there.
Haya.
Okay then.
Wengine usiku wanatoroka wanaenda huko madiskoni.
Some at night are sneaking to the disco.
Akaja siku moja asubuhi missionary.
He came one day, missionary, in the morning.
Rimba Rimba, unalala wapi?
Rimba, where do you sleep?
Akaingia kwa nyumba ya vijana akamwambia nalala.
He go to the boys' room.
Hii shuka yangu ndio hapa, chukua shuka yako.
This is my sheet. Take your sheet here.
Nifuate.
Follow me.
Kaenda naye paka kwa hiyo nyumba kubwa.
I went with him to the other bigger house.
Kukawa na rafiki yangu anaitwa Peter Ndoro yuko hapa ndani.
I had my friend Peter Ndoro.
Yeye amepewa rumu alale.
He was given a room to sleep there.
Akanambia lala na huyo rafiki yako.
He told me, sleep and share with a room with your friend here.
Lala na huyo rafiki yako.
Share a room with your friend here.
Sina kitanda, rafiki yangu anafanya workshop.
I never had a bed with me. My friend was working in the workshop.
Akanambia twende tutafute mbao mbao tutengeneze.
He told me, let's go look for some wood.
Gonga gonga misumari tukaweka kamba za tairi za gari.
And we prepared one and set some tires.
Nikapata kitanda.
I got a bed for me.
Amen.
Amen.
Lakini maonyo sipendi.
But I never loved warnings.
Akija asubuhi na sukuta yake hapa amekuwa.
When he comes in the morning with his scooter here,
Wandugu wahubiri wanatoka huko nyumbani wana Bwana asifiwe mzee.
preachers come from their rooms and greet him, praise God, mzee.
Mimi najihadhari.
I'm so cautious to reach him.
Maana akisikia kuonya mtu hata kama watu wako wengi na wandugu wamemzingira wahubiri, Bwana asifiwe mzee.
Because should he feel like warning anybody? Brethren and preachers around him, praise God.
Sema wewe Rimba hao wewe ndugu no, ng'ombe,
He says, for you, Rimba or Brother Ngombe,
una amani nyumbani mwako, maana wewe hu mwanaume.
you don't have peace in your home because you're not a man.
Mwanaume ni yule aulizoe hakuna unga, anaenda kutafuta unga.
A man, when there's no flour, he goes and seeks flour.
Lakini mwanaume anauza unga anasema nipate wapi mimi?
But when you're asked about the flour, you start like, then you want your wife to be calm in the home.
Tena wataka mke atulie. Mke ndiye atasema nipate wapi?
It's a woman to say, where will I get from?
Wewe mwanaume ndio maana nyumba yako haina amani.
That's why your house has no peace, okay?
Wow. Basi mimi nitarudi na nyuma tayari.
So I'll sneak backwards because I don't know whether from him he'll come to me.
Maana sijui akimaliza huyu, sijui huyo naenda workshop nacho.
I'll sneak out to the workshop.
Kulikuwa na workshop pale kwenye hema pale.
Where the workshop where the tent is down here.
Yaani neno kuonywa.
You know, a warning to me.
Basi nilikuwa na manyonge mengi
So I had a lot of infirmities
katikati ya kusanyiko, mahali watu wanashinda shetani, wanapata amani na kufanikiwa.
in the congregation where people overcome the devil and get peace and prosper.
Mimi nikashangaza hapa.
I surprised many here.
Ni kilio kila saa, mashaka nyumbani mwangu.
It's crying every day, afflictions at home.
Siku moja akaniita hapa kwenye birika ya maji hapa, kulikuwa na nyumba hapa.
One day he called me. Where the well is right here, there was a house there.
Ile birika ilikuwa nyuma hapo, kuanzia birika tu tayari kulikuwa nyumba hapo.
The well was behind and the house was in this front.
Siku moja alikuwa amehamia hapo, ndio ofisi hiyo, maana kulikuwa kwatengenezwa kule.
One day he had moved. That was his office.
Kanambia Rimba njoo.
He told me, Rimba, come here.
Akaniuliza swali.
He asked me a question.
Nasikia kilio nyumbani kwako cha mashaka, njaa, tabu.
I hear the cries in your home every day.
Wewe mguu wa kuku, wacha hili paja, hili rondo hili
For you, that's not even a thigh. Just a leg of a chicken.
kuku hukatwa alafu akakatwa kuanzia hapa ile kwato zake zile zikachemshwa alafu ile ngozi ikatolewa, kachemshwa supu.
Normally a leg of a chicken is cut from the legs, okay? I normally boil and peel off the skin. A soup is boiled.
Akaniambia mguu, rondo moja la kuku huwezi kulia chakula ukashiba wewe na mkeo.
He told me, only one leg of a chicken, can't you share with your wife and be filled?
Nikamwambia naweza.
I told him I'm able to.
Basi pale nasikia kufedheheka.
I feel like ashamed here.
Nilikuwa na roho mimi ya laana, maana tangu kwetu sikupenda kukemewa na babangu.
I had a spirit of a curse in me. Because from our home, I never loved to be rebuked by my father.
Mara nyingi hiyo ni roho ya laana, si mara nyingi ndivyo hivyo kabisa.
Normally, this is a spirit of a curse.
Kwani wewe ulikuja hapo ushindani?
Did you come here to argue?
Tulikuja hapo ufundishwe uokoke.
You came here to be taught to salvation.
Sasa ichunguze hii roho yatoka wapi?
So spy this spirit, where does it come from?
Nikamwambia anaweza.
I told him I'm able to find a leg of a chicken.
Rondo la kuku lile uchovye ndani ya hiyo chumvi,
You just dip in the soup.
alafu una megatonga unampa na mwenzako naye
Then you give your partner too the same soup.
amshibi.
Can't you be filled?
Kamwambia anashiba.
I told him I can't be filled.
Sasa hii kilio chatoka wapi?
So where is the cry coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Niko hapa lakini sipendi, nasikia roho yangu haina amani na muonyaji.
I was here not loving, feeling my heart is not at peace with the one.
Mhubiri akihubiri basi apitie kwa kosa langu, nasikia sina amani.
When the preacher is preaching and touches on my sin, I lack peace.
Lakini nitaenda kwa mhubiri niungame.
But I'll go to him and confess.
Lakini kilichotangulia kosa langu lilipofikiwa, nasikia nimekosa amani.
But what came first? When my mistake was mentioned, I lacked peace.
Nilikuwa na manyonge mengi sana.
I had a lot of weaknesses in me.
Kuchukia kukemewa na kulaumiwa.
Hating being reproved.
Ndio utaona dunia nzima leo watu ni mashaka, maovu, maovu.
That's why the whole world, people are full of problems.
Na kama ni kuimba wanaimba, kanisani ni wanakwaya kwa kuimba tu, lakini utaona mashaka yako pale, dhambi zote zinafanywa humo humo,
Be it singing, they are singing. In church, they are choir members singing, but full of problems. All the sins are committed there
maana hawapendi kweli.
because they don't love the truth.
Kweli hawaipendi.
They don't love the truth.
Amen.
Amen.
Wanataka mteremko, mteremko, lakini maonyo ya kuchonga mtu au mhubiri hawatamsikiza.
They want a slope down, but a warning to bring you shame. They never listen to such a preacher.
Wanataka mhubiri laini.
They want a soft preacher.
Ndio maana hawashindi dhambi.
That's why they don't overcome sin.
Ndio hapa tukaokolewa na kuona uwezo wa kushinda dhambi, maana baba missionary alipewa maonyo, maonyo, maonyo.
That's why we were saved here and saw the power to overcome sin. Because our father missionary was given the warnings, warnings, warnings.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kuona tunamshinda shetani.
That's why you overcame the devil.
Unashangaa leo mwataka turudi kutokuonyana tena.
You are surprised today we go back to not warning each other.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema katikati ya makutano nilikuwa karibu kuingia katika maovu yote.
He says, in the congregation, I was almost to get to all evil.
Si nilikuwa karibu, yaweza kuwa hata wewe umeingia katika maovu yote katikati ya kusanyiko hapo.
I was not close. Maybe you've already got to evil in the congregation.
Maana unachukia maonyo na Kukemewa.
Because you are You had reproof and warnings.
Na ni laana inaandama mtu.
And these are curse pursuing somebody.
Ndio nikajaliwa kufundishwa kukubali.
That's why I was enabled to be taught and accept.
Nikajiuliza swali, mimi nilikuja hapa kushindana?
I questioned myself, did I come here to argue?
Si nitoka kwetu nije nisikize mahubiri niokoke?
I left her home to come and listen to the teachings.
Ni roho gani hii inanipa kuteta na mafundisho na maonyo?
Which spirit is giving me to argue with the teachings and the warnings?
Ndio kaja hukupokea baba.
That's why it came to me, you never received your father.
Ulipohukumu baba hajui kulea mji, kwani ulipenda hata aje naye alikuwa anatupenda.
When I condemned my father, did you? And used to love us so much.
Akija, wanangu njoni hapa, hasa wana wa kiume.
When he comes, he says, my sons come here. Especially the boys.
Alikuwa akisema wana wa kiume nisikizeni mimi, na ninyi wa kike ni mama yenu huyu.
He used to say, boys, listen to me. And for you girls, go to your mother.
Haya, njoni wa kiume hapa.
Now boys come here.
Na ametoka huko ameonja kidogo tu,
He had come from the village after taking some liquor.
nasikia kuchoka kule moyoni.
I feel I'm so fed up with him in my heart.
Ni usiku na haoni kwamba nimefunga macho, niko hapa hata
At night, doesn't he see me?
nataka mwe watoto wazuri, nasema ndio.
I want you to be good, okay?
Nasikia amalize niende nikalale,
I feel, let him finish up, I go and sleep here.
malize niende nikalale.
Let him finish up, I go and sleep.
Yeye anatuonya, kwani yeye anaonyeka?
He's warning us, is he good himself?
Tungekuwa na mashaka mengi ndani ya nyumba, mnakula kwa tabu au hatuna maendeleo.
Could we be having problems like we do right now? We have no development. As
Akinunua kitu kizuri kesho amekiuza.
when he buys something good, tomorrow he sells again.
Basi nilikuwa nakulaumu kwingi kwingi.
So I used to blame him a lot.
Akawa hata akanikisha namna gani simpokei.
However, he used to cancel me, I could not receive him.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho hiyo ikanifuata hapa hapa kuokokana.
That spirit followed me right in salvation.
Ndio Bwana akanijalia ufahamu.
That's why the Lord enabled me the know-how.
Si huyu missionary unashindana naye, si huyu mhubiri umpokei, si hapa ndio wachukia kukemewa kwa baba yako na mama.
Missionary, you stay with him. You are not arguing with the preacher here. You are not hating reproof here. From back your father and your mother.
Kasema ni kweli.
I said it's very true.
Ndio siku moja nikamuotea mimi pale.
One day I was waiting for him right here.
Tasema kweli leo.
Today I'll say the truth of me.
Ile ofisi ya wazee ile ndio ilikuwa ofisi ya mafundi.
The elders' office was the mason's office.
Na mzee Mwaingo akawa ndiye mistiri na mimi
Zemaingo was the foreman there.
ndimi mwana maji.
I was behind him.
Unajua mwana maji?
Do you know?
Mganga anabeba wa kubeba mkoba wa yule mganga.
One carrying the bag for the physician.
Sasa huwa anakaa hapo kila siku.
So I used to stay there every day.
Na missionary huwa anapanda hiyo gorofa hiyo ilikuwa wakati imejengwa sasa.
And the missionary used to go up the stairs.
Akianza hapa chini hapa anapanda step pole pole, utamjua tu ndiye huyo anakuja.
From down there, he goes up slowly. You'll know he's the one coming there.
Maana kila anasema damu ya Yesu.
Because he says blood, the blood of Jesus.
Anapanda huko, alikuwa akisema hivi sasa, damu ya Yesu.
Going upstairs, he used to sing that way. The blood of Jesus.
Nikajua ndiye huyo, damu ya Yesu, damu.
I knew that he is coming. The blood of Jesus. The blood.
Alipolandi pale tu kwa nami nikafungua mlango.
When he landed on the floor, I opened the door.
Wala siwe mzee, akasema Rimba huko.
Praise God, mzee. He said, okay, Rimba, you're here.
Kwa naomba kukuona. Oh, nataka kuniona.
I'm requesting to see you. You want to meet me? Okay.
Haya, wacha niende ofisini nitakuita.
Let me go to office. I'll call you.
Nasema leo nataka kuokoka leo.
I said today, I want to be saved.
Roho hii inanipa kushindana, sionyeki, kuchukia maonyo.
This spirit giving me to argue, I hate.
Sikuja hapa kushindana mimi.
I never came here to argue here.
Na watu wana maendeleo, wanakufaulu, mimi
And people have developments, have prospered with them.
na kwa kazi basi nafanya kweli.
And working, I was doing a lot.
Hata wazee wanashangaa kazi afanya Rimba huyu za kuwa abarikiwe.
The elders were surprised. The work Rimba do, he ought to be blessed here.
Mbona katikati ya kusanyiko badala ya watu wanapata baraka yeye hapati kitu, ndio anadidimia.
Why? In the congregation, people get blessings, he doesn't get anything, he's lumped.
Katikati ya kusanyiko mahali watu wanaokolewa, mimi siokolewi.
In the congregation, where people are saved, I'm not saved because I hate reproof.
Maana chukia maonyo. Nasema leo ni leo.
I said today is the day.
Nikasikia anakuita missionary, nikaenda ofisi kubwa hiyo.
I had someone calling me, missionary is calling me. I went to the office, the main office.
Hiyo ofisi hiyo uko ndani.
The main office.
Sami ndiye huyo ameketi hapo.
Pastor Sami was seated next there.
Amewekwa tafsiri Kigiriama.
He was there to translate in Giriama language.
Na mimi ni Mswahili, tanizaliwa hapa pwani.
And I'm a Swahili person. I was born in the coast.
Kisha Kiswahili nilipata moja
In fact, I passed very well Kiswahili language
kwa KCSE.
in the KCSE.
Haya, njoo ndugu keti.
Okay, then come, brother, sit here.
Ulikuwa wasemaje ndugu?
What are you saying, brother?
Namwambia mimi nataka kuokoka baba.
I tell him, for me, I want to be saved, Father.
Maana wewe unapokuja hapa alafu na wandugu wanakuzingira, unaonya mtu mbele za watu.
Because whenever you come here, then people come around you. You won't want before people.
Na roho inaniambia unaibisha watu huo.
A spirit is telling me you are shaming people.
Tungewavuta kando lakini sitaki.
You have singled them out, but I don't want that spirit with me.
Oh, akaniambia na Sami naye mwenda zake anasema Kigiriama.
And Pastor Sami was speaking in a Giriama language.
Huko ndani kukainuka mtu ana.
In me, one sprang up.
Sasa umewekewa mtafasiri.
So, a translator for you.
Wewe hata kama ni kuzaliwa umezaliwa hapa pwani.
You are born in the coast here.
Kisha wacha kuzaliwa hapa Kiswahili.
Not only born Kiswahili language.
Huko shuleni ulipata moja.
In school you got one.
Nikampinga haraka huyo mjamaa, nikamwambia toka kwa jina la Yesu.
I opposed that guy.
Kule moyoni.
In the name of Jesus, depart from me.
Missionary ameniwekea mtafasiri, maana yake ana njaa niokoke nielewe.
Missionary has set a translator for me. He wants me to understand and be saved.
Hayo yote anajua nilipita mtihani, nilimwelezea yote.
Now, I know I passed the examination. I told him everything.
Tena najua mimi ni Mswahili, lakini maana yake ana njaa ya mimi niokoke, nisipitwe hata moja la kuniokoa.
He knows I'm a Swahili person. But he wants me to be saved. Know what to pass by me.
Nikampinga kule moyoni.
I opposed the man in my heart.
Akaniambia, ndugu, ndio maana wewe huna baraka, huna mema.
He told me, brother, that's why you've no blessings with you.
Sasa kuonyana kule ambako wewe kwa kuchukiza na kukemeana kule ambako wewe kwa kuchukiza, ndio waona Sami anang'arang'ara, ndio waona wandugu wana mema.
So the way we warn each other, you are offended. You hate the way we warn each other. That's why you see some very glittering. You see brethren of good things here.
Kwa kuonyana kule ndio kumeleta baraka hizi zote ambazo wewe huna.
Through the warnings, that's what has brought all these blessings that you don't have them.
Akaniambia, umetushindia nini?
He told me, what do you have more than us?
Unaona wandugu wanang'arang'ara, hata Sami huyu na wengine kwa kule kuonyana huko na kufundishana huko, umetushindia nini ndugu?
You see brethren shining here because of the warnings. What do you have more than us?
Haya, enda mwambie Mungu nisamee.
Now God, tell God, forgive me.
Si missionary naishindana naye, si missionary naishindana naye.
I'm not arguing with missionary.
Mwambie Bwana nisamee tangu kwetu.
Tell the Lord, forgive me. It is back from our home.
Umesikia ndugu?
Have you listened, brother?
Nasema nimesikia.
I said, I've listened far.
Machozi yananitoka maana sikuja kushindana mimi hapa.
Weeping at the same time. I never came to argue here.
Bwana akaniokoa kutoka siku hiyo.
The Lord saved me from that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuna watu makanisani ngarange za zamani.
That's why there are people in churches very old.
Hao ni watu wanachukia maonyo.
These are people offended by the warnings.
Mnashinda nao kila siku vitini.
You stay with them every day for counseling.
Ni haya mnawafundisha wanayapinga haya. Huyu mwalimu huyu hajui.
What you are teaching, they are opposing.
Ananiambia mimi nikapende mke wangu.
He tells me to love my wife.
Ati nimtendee mema kivipi?
I do good unto her. How?
Lakini atasema nimesikia, hata uombe, lakini hapa ndani anakupinga, hapokei.
But he'll say, I've listened. Then you pray, but for him, he's opposing you. He doesn't receive.
Tunaona ameenda kanisa lingine, badilisha mhubiri.
He'll go to a different church and knock there.
Ulikuwa wapi ndugu? Nilikuwa Malindi.
Where were you? I was in Malindi.
Maana wewe yako yamekuchosha. Yako yamekuchosha.
Because his words are tiring him.
Na utaona haokoki.
And he won't be saved.
Na roho ni yeye yule, hata kule akienda taambiwa hayo hayo.
And the Spirit is still the same, pursuing him.
Na ni roho ya laana.
This is a spirit of a curse.
Tusomee Yakobo 1:19.
Read for us James 1:19.
Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Endelea.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Basi.
Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. For the wrath of man worketh not the righteousness of God. Wherefore, lay apart all the filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi tuliona mema kwa kuonyeka, kwa kufundishika,
That's why we saw good things through receiving the warnings and teachings,
si kwa kukasirika.
not with wrath.
Tulipokea maonyo na mafundisho ndio na maneno yale ya kutupa uzima, tukapewa kupenda.
We received the warnings and the teachings and the words to give us life. We were given to love.
Haleluya. Ndio ukaona tunapona magonjwa sugu.
Hallelujah.
Na dunia leo haipendi maonyo.
That's why we were healed callous diseases. The world today doesn't love warnings.
Anasema, anasemaje?
He says, what does he say?
Ndugu, mnajua wapenzi,
Brethren, you know that, beloved. Okay?
kila mtu nawe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema.
Everybody to be easy to hear, but not easy to speak.
Umekaa na mtu kweli, ndugu huyu ambaye anashauriwa kila siku lakini hafikii mema, ni mtu huyu.
You are seated with one truly. Our brother who is counseled every day doesn't attend good thing.
Wamfundisha naye na kufundisha na yeye, wamhubiria naye na kuhubiria na yeye.
You teach him, but he's still teaching at the same time. When you are preaching to him, he preaches to you back.
Kama pasta angejua hali za mke wangu,
Would the preacher have known the manners of my wife?
kama pasta angejua hali za ugumu wa maisha, nasema nitoe zaka,
Would the preacher have known He tells me to give tithe.
ile hali ya watoto wangu vile ilivyo.
The state as it is at home.
Oh.
Okay.
Ndio yule mama akasema,
That's what that woman said.
akamwendea Elisha akamwambia sina kitu.
She went to Elisha and said, I don't have anything with me.
Huna kitu?
Don't you have anything with you?
Huna kitu?
Don't you have anything with you?
Ndio maana wakawa masikini, maana alikuwa watu wasiopokea.
That's why she was deep in poverty.
Mumewe alikuwa pastor lakini asiyefundishika.
Her husband was a preacher, but who never received a teaching.
Anasema mimi nimejitoa tayari kuwa pastor, hiyo ni sadaka tayari tosha.
He says, I've already sacrificed myself as the alms.
Ndio maana akafa akaacha madeni.
That's why he died and left the debts.
Mke naye ameshika njia hiyo hiyo, naye akamwendea Elisha mtumishi wa Mungu, mume wangu wajua alikuwa pastor na ameondoka akaacha madeni.
The woman too took the same way. She went to Elisha, the servant of God. My husband was a preacher, I know very well. He passed away and left the debts.
Kwa hivyo wale wanaodai wamekuja wachukue watoto wangu.
So the debtors have come to take my children, okay?
So what?
What else?
Kaniambia sasa niombee kwa Mungu pesa zianguke, maana wewe una miujiza mingi.
She says, pray for me to God, the money to descend, because you have the miracles with you.
Sasa never.
He said, totally no.
Una kitu gani nyumbani kule?
What do you have with you at home?
Una kitu gani? Sina.
What do you have? I don't have anything with me.
Mafuta kidogo tu nikarange na mwanangu.
Some little oil to fry with my children and die. Okay then.
Mafuta kitu hicho.
That little with you.
Akajaliwa kufundishika.
She was unable to receive a teaching.
Majirani kwanza, majirani kwanza.
Neighbors first.
Bwana akamjalia kutokasirika, akajaliwa kupenda,
The Lord enabled her not to get to wrath. She was unable to love.
akaondokewa na madeni yote.
The debts went away from her.
Na ameishi katikati ya kusanyiko, wakati watu wanabarikiwa, yeye ndio anazidi kudidimia, maana alikuwa hapokei.
And she lived in the congregation. At a time people are blessed because she never used to receive.
Lakini siku hiyo akajaliwa kupokea.
But that day she was unable to receive.
Hakufundisha mwalimu,
She never told the master.
akaambiwa jaza bakuli za majirani kwanza.
She was told, fill the bowls of the neighbors first.
Na si kwamba alikuwa si mkanisa.
It doesn't mean she wasn't a church person.
Akajaliwa kusikia,
She was enabled to listen.
akaondokewa na kukasirika mhubiri anapohubiri habari za kutolea Mungu,
The wrath went away when the preacher was about giving unto God.
akapokea, akatii,
She received instead and obeyed.
akajaliwa kufundishika.
She was enabled to be teachable.
Alipoanza majirani kwanza, alipomaliza lile la kumuokoa majirani kwanza, ndio akaambiwa iliyobaki sasa enda ukauze sasa, lipe madeni
When she started with the neighbors, after finishing the neighbors first, she was told the remaining go and sell. Pay the debts,
na utabaki na chakula.
and will remain with the food for yourself.
Amen.
Amen.
Akajaliwa kusikia.
She was unable to listen.
Lakini siku nyingi hata ishi na umaskini alikuwa mtu wa kukasirika.
But many days for her to be poor, she was full.
Hawajui hali zangu hawa mapasta.
They don't know my status, these preachers here.
Ndio dunia ya leo haipendi kweli, haipendi kweli dunia ya leo.
That's why the present world, the present world doesn't love the truth.
Haipendi kweli.
Doesn't love the truth.
Inapenda karama moja tu, uinjilisti.
It loves only one gift, evangelism.
Lakini mafundisho hawataki.
But teachings, they don't want totally.
Hawataki.
They don't want.
Na hapo ndio penye wokovu, hapo na utakaso.
And that is where salvation is treasured.
Wanakasirika.
They get wrath.
Uwe mwanafunzi wa kupokea.
Be a disciple to receive.
Ndio mimi nilipojaliwa kutoka siku hiyo, niko katikati ya kusanyiko na kazi nifanyazo ufundi za kuwa nisilale njaa, lakini nina tabu.
When I was enabled, from that day, I was in the congregation, and the works I do, I don't deserve to sleep without food.
Hata nikapewa kipi leo, kesho sina kitu.
Whatever I'm given today, tomorrow I have nothing with me.
Maana kila kitu ni shida, ni tabu.
Because everything is through trouble.
Na maisha anajua huyu mtu si wa kulala njaa.
Missionary knows very well I don't deserve to go without food.
Laana ni kitu kibaya sana.
A curse is very bad indeed.
Sikusikia baba, nilichukia maonyo yake.
I never listened to my father. I hated his reproof.
Nipokee nani dunia hii?
Who else will you receive in this world?
Laana ni kitu kibaya sana.
A curse is very bad indeed.
Bwana akanijalia toba, Mungu.
The Lord enabled me. The repentance God.
Sikuja hapa kushindana wala kukasirika na mafundisho.
I never came here to argue or angry with the teachings.
Samehe hiyo laana uniokoe.
Forgive me that curse and save me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akanijalia neema yake kwa maombi ya missionary.
The Lord enabled me. His grace by the prayers of missionary had mercy upon me.
Kanirehemu. Kanirehemu.
He had mercy upon me.
Lakini ilikuwa humu mtu wa kukasirika.
But I was here very easy to lose my mind.
Sipendi neno onyo.
I never loved a warning totally.
Usinikemee wala usishuhudie maisha yangu bila mimi
Don't rebuke me. Neither should you testify about my life without my knowledge.
nishuhudie mwenyewe, lakini usinishuhudie.
Let me myself testify, not you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho ya laana ni mbaya.
A spirit of a curse is very bad.
Je, wewe ni mtu wa kukasirika humu?
Are you one who is quick to anger here?
Hata kama una msimamo namna gani, hata kama una baraka ngapi namna gani, lakini la Mungu likihubiriwa unakasirika.
However firm you are, however you have blessings with you, but the word of God is ministered in, given to God, given to God, you question, where does it go?
Mtolee Mungu asema vyaenda wapi? Ni kukasirika huko.
That is anger.
Uko ukasirika huko.
That is anger.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wasema vyaenda wapi?
You question, where does it go?
Oh.
Okay.
Na hili ni la kukuokoa wewe ufikie baraka, ulifikie mema, ili hata kule kufanikiwa ulikokuona kuendelee kudumu na wewe uendelee kusikia lile la kukuokoa.
And these are what to save you, that you have blessings and good things. That the prosperity you saw to continue enduring with you. Continue listening to the word that will save you.
Baraka zaja kwa kutolea Mungu zaka na shukurani na nini.
Blessings come through giving unto God. Tithe, thanksgiving.
Leo wasema zinaenda wapi? Oh, wakasirika.
Today you question, where does it go? So you are quick to wrath.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mkaona ugumu mwingi wa maisha umekuja, lakini tunamshukuru Mungu wetu
That's why you saw a lot of difficulties in life around. But we thank our God for returning unto us from Easter.
kwa kuturudia tangu Pasaka. Haleluya!
Hallelujah.
Mlipoingia kukasirika tu, Mungu akakaa kando, ndio mkaona corona inakuja.
When you got to wrath, God stayed far from you. That's why you saw pandemic coming.
Mlileta ninyi wa miracle.
It was brought to you, miracle members.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mpomrudia Mungu, mahindi yamevunwa leo mengi.
But when you return to God, the maize has been harvested.
Ninyi ndio mlikuwa Yona, ninyi Yona
You are the Jonah people.
ndio mlikuwa Yona.
You are Jonah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mlipokasirika tu na Mungu mliyemuona akiponya akiokoa,
When you go to wrath with God, whom you saw healing, saving,
basi anasema msiwe walimu wengi msije mkapata hukumu.
that is it. He says, don't be many masters lest you receive great condemnation.
Tusomee hapo tena Yakobo 3:1.
James 3:1.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
My brethren, be not many masters, knowing that you will receive a greater condemnation.
Msiwe walimu wengi.
Don't be many masters.
Roho ya walimu ndio inaleta hukumu, hukumu ya umaskini, hukumu ya kila tabu inapata mtu, maana ni mwalimu, hafundishiki, haonyeki.
Spirit of masterhood. That's what brings condemnation. The condemnation of poverty. Condemnation of all kind of trouble. Gets to one because he's a master. It's not teachable. Doesn't receive warnings.
Anasema katikati ya kusanyiko niliingia mabayani, maana nimechukia kulaumika.
He says, in the congregation, I go to evil because I hated being blamed and reproved.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko safarini
We are traveling,
kutafuta ufalme wa mbinguni.
seeking for the kingdom of heaven.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetuchagua ukamtuma Kristo Yesu Bwana wetu kuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake, na ndivyo ilivyo Bwana. Mwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu, hatia ukaifuta na kuigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwako tukapata uzima. Mbona ndugu yule akae katikati ya kusanyiko mahali wewe unaponya, unaokoa, unabariki, lakini asiingie katika mema? Maana neno lile la kumuokoa anachukizwa nalo, anakasirika ndani mwake, anachukia maonyo, anasahihisha la kumuokoa. Ponya roho hiyo Bwana iliyo ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, ukamjalie roho ya wanafunzi kupokea maonyo, mafundisho, ukamponye kila nguvu za laana moyoni mwake zinapomfanya asipende la kumuokoa. Katikati ya kusanyiko yeye anaingia mabayani, anakosa mema, maana yale ya kumuokoa anapewa kukasirika nayo, hapewi kupokea. Anafundisha mahali anafundishwa. Ponya kila mmoja anayekujia jioni ya leo, aliye hapa, aliye nje, ili arithi mema uliyomwitia. E Mungu wa mwanzilishi, naamini watimiza, watenda. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
kiwa mwana yule alisema sitaki tena, akaenda na akahesabiwa haki.
if that son said, I don't want, again he went later and he was justified.
Hata wewe kaa, hata kama umekuwa mpingaji namna gani, hata kama umekuwa katika kutopokea namna gani, lakini leo useme ni basi, na utende lile ulikuwa walichukia ambalo ni la Mungu,
You too, however you've been rebelling a lot, however you've not been receiving, but today you say it's enough, and you do what you hated, which is of God,
na utimize lile la Mungu ambalo ulikuwa hulipendi.
and fulfill that of God that you never loved.
Ujaliwe kuwa mwanafunzi, uwe mwepesi wa kusikia, sio kukasirika.
Be enabled to be a disciple. Be easy to listen, not wrath.
Yesu Kristo hana upendeleo, atakuokoa.
Jesus Christ is no respect of person. He shall save you.
Mwambie Bwana, mbona katikati ya kusanyiko nisione mema wa ndugu wanayoona, nisione amani wa ndugu wanayoiona, nisione wokovu wa ndugu wanaouona, nikae katika dhambi ambazo wengi unawashindia Bwana Yesu.
Tell him, Lord, why in the congregation I should not see good things? I should not see the peace the brethren see. I should not see the salvation brethren see. I stay in the sin many overcome.
Maana yale ya kuniokoa yanaponenwa, mimi ni mwalimu na ni mwepesi wa kukasirika, si mwepesi wa kupokea.
Because what to save me when it's spoken, I'm easy to wrath, not to listen.
Niponye roho hiyo ili nisiingie mabayani.
Heal me from that spirit, lest I get to evil.
Hebu tumuombe Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetuchagua kurithi ufalme.
Na wewe ulituma kwa wakati umeona na neno
Ndio maana Yesu ulikuja chini ya jua uokoe mwanadamu na dhambi zake.
nina imani kwako, ninakutegemea wewe,
Lakini angalia ndugu yule, kijana, mzee, mama, aishi katikati ya kusanyiko, afanyayo ni kinyume na yale anayofundishwa, atendayo ni kinyume na yale yanayohubiriwa,
lakini moyoni mwangu mimi nimejawa Bwana Yesu na upingaji, roho hiyo isiyopokea mafundisho.
na sio hayo aliyoyafuata hapa chini ya jua. Maana ana roho ya laana, kuchukia maonyo.
Wewe Mungu wa mwanzilishi, tuma mtumishi wako kila kuchao na neno jipya juu ya maisha yangu.
Ni mwalimu, na wewe unafanya kazi na wanafunzi. Unafanya kazi Bwana Yesu na wanafunzi.
Lakini mimi nimekuwa mwenye kupinga, nimekuwa mwenye kukanusha kwa maana wokovu kamili haujaniingia.
Unafanya kazi Bwana Yesu na wanafunzi. Ni asante Baba, nakushukuru. Samehe watu wako Bwana, wale wako walio nje, ukawaponye kule kuwa walimu wengi.
Samehe Mungu wa Baba mwanzilishi, samehe wewe uliahidi kwamba kama mwana yule alipogairi na akaenda shambani alikubalika kwako.
Umjalie kupokea ya kumuokoa yanaponenwa. Umjalie kupokea ya kumuokoa yanaponenwa, yanapofundishwa.
Hivyo hivyo Baba, kama yule mwana aliyegairi, Baba nisamehe kwa kukaa kwa nyumba yako kwa njia ya hila.
Asante kutenda kutimiza. Kwa wale wapendao kweli,
Nijalie wokovu kamili Baba, ndiyo wokovu, ndiyo wokovu.
kweli ya kuwaokoa inaponenwa, uwajalie kupokea, kusikia, kupenda.
Samehe hila Baba, roho hiyo ya hila samehe Bwana Yesu, na lako litukuzwe Baba.
Asante kutenda kutimiza Bwana.
Na ni wewe umetuma neno hilo ukiwa na kusudi la kuokoa nafsi yangu, ukiwa na kusudi la kuponya nafsi yangu, nami naamini si bure.
Nakushukuru Baba wa mbinguni, maana umetuitia ufalme Baba.
Nanigeuza Baba, nanigeuza kunifanya kupenda maonyo. Asante kwa msamaha wa dhambi.
Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante asante.
Asante mchungaji mwema, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tukuzwe Baba. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba, ni asante. Asante Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the prayer.
Rimba Baba, tunainua jina lako jioni ya leo kwa sababu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Jina lako liinuliwe, unastahili sifa Bwana. Umeona Bwana, tumekuwa walimu Bwana, hatuna wanafunzi Baba. Asante kwa neno lako, asante kwa maonyo Baba. Jina lako liinuliwe Bwana, unastahili sifa Mungu wetu. Asante kutuondolea Bwana roho ambayo haiwezi kujifunza Bwana, roho ya walimu. Mungu asante Bwana kutuinua jioni ya leo Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako, muzidishie Bwana pamoja na nyumba yake, ni jamii ya mwanzilishi Bwana, endelea kuwafunika Bwana, kuwatuliza mioyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Hata sisi kanisa, endelea Bwana kutuliza mioyo yetu, tukiendelea Bwana kumsikiza mtumishi wako na kuwa pamoja naye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tupumue kwa amani Baba, na kutulaze kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Unaweza Bwana. Asante Yesu.
Amen.
Asante Bwana. Hallelujah.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.